It's quite unfortunate because the offense that they were informing me that the boy was being investigated for related to alleged media publication on Twitter. That is really not something that I would expect that would lead to somebody losing his life. It does really not matter what the offense is, even if the boy had killed somebody or murdered people.
Ladies and gentlemen, video hiyo ambayo nimekuchezea hapo imenipata na huzuni mwingi sana and siku ya leo sina furaha kabisa, hata nimeshindwa nitaanzia wapi, nitazungumzia kuhusu nini, lakini mwisho wa siku we are a family, we have to discuss what is going on. Breaking news ni kwamba kuna baadhi ya evidence ambayo inasemekana kwamba sasa hivi zinajitokeza. Kuangalia kwa makini ni kitu gani ambacho kilifanyika na ni kitu gani ambacho kilipelekea kifo cha Albert Ojwang ambaye inasemekana kwamba alikuwa mwalimu, alikuwa anafunza kule Voi, na pia ni mtu ambaye alikuwa anapenda kufuatilia siasa ya nchi hii na ni mtu ambaye pia alikuwa kama blogger tuseme. Ladies and gentlemen, hiyo video ambayo baba yake anazungumza hapo kwa huzuni mwingi na anatokwa machozi ni kitu ambacho imefanya Wakenya wakazungumzia vitu vingi, lakini sio Wakenya peke yake, hata Rigathi Gachagua amezungumzia ishu hii, lakini pia kuna watu wengi ambao wameichukulia ishu hii wakaizungumzia. Kuna vitu mimi najiuliza sana, huenda nikakosa hata majibu, huenda nikakosa ni direction gani tunafaa kuchukua kuzungumzia ishu hii, lakini kama familia, let's discuss, let's talk about this thing, let's look at it in a different perspective. Tuangalie ni kwa nini vitu kama hivi vinafanyika kwenye nchi yetu. Sawa, nimeona watu wengi wamezungumza, lakini kabla tuingie deep into this conversation, naomba nikukumbushe kwamba kile kitu ambacho kimefanyika, there is nothing that will happen. We will complain, the family will cry, we will condole with them. Tutakondole na wao, tutatuma rambirambi zetu, lakini mwisho wa siku yatapita tu. Ndo nchi yetu hii Kenya ambayo naweza nikasema kwamba tumezoea, lakini ni kawaida. Nafasi hii ni nafasi yangu mimi na wewe na kila mmoja ambaye ana watch channel hii na anataka kusikia story ya huyu kijana ambaye anaitwa Albert Ojwang ambaye tumempoteza, na mapolisi wanasema kwamba ni suicide, ni kitu ambacho yeye alikuwa anajifanyia mwenyewe. Ladies and gentlemen, na maswali mengi sana nataka tujiulize na tudiscuss about Albert, yenye sijui tutaanzia wapi, tutaimalizia wapi, kwa sababu mimi mwenyewe nashindwa kuzungumza, kwa sababu ni mtu ambaye naweza nikasema kwamba nilikuwa namuona online kama kawaida tu, vile mtu tu anaweza akamuona mtu, lakini sikuwa najua kwamba siku yake ndo hivyo imekaribia. Sikumjua at a personal level, ni mtu ambaye ni kawaida kama jirani yake angemuona, mtu yoyote ambaye hata mjui angemuona. Kuna watu tunawaona tu kwenye Facebook hatuwajui, lakini tunawaona, tunapita kwenye pages zao tunawaona. Hata kama wewe ambaye pia unatazama channel hii unaweza kuwa unanijua, lakini hunijui kwa undani zaidi. Ni kawaida, hivi vitu vinafanyika. Nina huzuni mkubwa sana siku ya leo kupokea taarifa ya kifo chake Albert. Lakini before tufike hapo, ladies and gentlemen, I talk about this, let me say thank you very much for always supporting this channel. The kind of support you grant this channel siwezi kuicompare, na niseme asante mkubwa sana. Lakini pia kama wewe ni mgeni ambaye umepata nafasi hii kufika kwenye channel hii siku ya leo, na kuomba usubscribe kwenye channel hii ndio uendelee kupata habari zetu na notification ile time tumepost na tuko na update mpya. Lakini pia kama tayari umesubscribe kwenye channel hii, ni kuombe usubscribe ndio pia habari zetu watu wengi waione na wajue tunazungumzia nini. Lakini kando na story ya Albert na kile kitu ambacho nataka tuzungumzie, ladies and gentlemen, naomba niseme asante kwa kila mmoja ambaye amekuwa akisimama na mama yetu ambaye anaitwa Lilian ambaye amekuwa akiugua na bado anaugua ugonjwa wa kansa, na tumejikusanya hapa kumchangia. Nataka niseme asante kwa kila mmoja ambaye amejitolea kuona kwamba tunafanikisha shughuli hii ya mama yetu Lilian ambaye tulikuwa tunampeleka hospitali siku ya Monday, ambapo ni leo, tuseme tunaamkia leo sasa.
Na niseme kwamba sasa hivi tumefanikiwa kupata kila kitu, tumebakisha tu transport peke yake ya kumbeba na tumpeleke hospitali kwa sababu amechoka. Alright. Labda unajiuliza Lilian ako na issue gani? Lilian alifanyiwa operation kadhaa, lakini ikaonekana kwamba kuna sehemu ambayo haikuenda sawa na damu ikaclot na ndani. Siku ambayo nilienda kukutana na Lilian alikuwa na maumivu makali sana. Aliponiomba kwamba nikuje kwa familia yangu niongee na nyinyi msupport, angalau tupate kitu ambacho tukienda pale hospitali tutaweza tukalipa kufanya zile check up ambayo ataangaliwa kwa makini na matibabu ambayo atapewa. Mkukataa, mlifunguka na mkasupport kiukubwa sana, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kila mtu ametoa. Labda ungependa kusikiza story ya Lilian, msikilize then we come back.
Mimi naitwa Lilian vile amesema, na mimi ndio mama mwenye naongea juu yake.
Mhm.
Nimekuwa na shida kwa muda mrefu. Nilikuwa na shida ya kansa ya esophagus na nilifanyiwa operation ya kifua. Sasa hiyo operation ya kifua na huku nyuma ilikuwa na uchungu sana, hata siwezi inama.
Mm.
Sasa nilirudi Kenyatta kwa daktari for check up.
Mhm.
Daktari aliniambia lazima nirudi tena wafungue tena wajue ni nini mbaya, juu ilikuwa inatoa damu.
Mhm. Hapo ni wapi?
Hapo ni hapo nyuma, ni hapo nyuma.
Mm. Mm, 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 okay. Mm. Yeah, naona. Mhm.
Sasa inatoa damu, hata kulala ni shida, hata kukaa siwezi kaa kwa muda mingi.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hiyo ndio shida niko nayo na inanisumbua sana.
Mm. Mhm. Mhm. Operation ya kwanza yenye ulifanyiwa wapi na?
Nilikuwa nimefanyiwa kwa tumbo na shingo, ukitolewa growth ya ile ilikuwa inanizuia kukula, na tena na hiyo ya kifua.
Mhm. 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 Mm.
Sasa hii ya kifua ndio imeleta shida sana.
Mhm. Mm.
Naam, ladies and gentlemen, mimi kikubwa ambacho niliomba ni kwamba tufanye challenge ya 100 shillings ama 150, na nashukuru kuna watu ambao wamejitolea kiukweli, lakini sasa hivi tunatafuta transport ambayo nafikiri itakuwa less than maybe 5000 hivyo, alafu tutakuwa tumekamilisha. Kwa hiyo na kuomba wewe ambaye video hii imekufikia, kwa hiyo namba ambayo tumepost hapo, tafadhali tu support, hata kama ni kutoa 100 ama 150, tupate transport ya mama tumpeleke akaangaliwe, na najua atashukuru kiukubwa sana. Niseme asante mkubwa sana kwako wewe ambao unapanga kutoa, na kama tayari umetoa, niseme asante mkubwa sana, Mwenyezi Mungu awe nawe. Lakini pia tuangalie kwa makini issue ya Albert. One, kuna sehemu ambapo walitaja ambapo ni Migori, tutoke hapo kabisa, sehemu ambayo watu wanataja kwamba Migori sijui nini. It is not a true story according to vile babake mzazi anazungumza, that is not a true story. Albert alishikwa ama kukamatwa akiwa nyumbani kwao Homa Bay. Hii zile story ambazo watu wanasema kutaja Migori, tutoke kidogo. Unajua wakati kitu ambacho kimefanyika, ladies and gentlemen, kunatokea vitu vingine vidogo vidogo hapo katikati kuconfuse wananchi kuona kama ni kuna uongo fulani. Kwa hiyo tunataka tuzungumzie Homa Bay, nyumbani kwao Albert ambaye alishikwa kwao nyumbani kwao. Babake mzazi ameelezea kwa makini sana na akasema kwamba kijana wake alikuwa nyumbani na mke wake, walikuwa wanakula na familia, wakati watu walijitokeza na pikipiki. Ladies and gentlemen, tunajua vizuri sana kwamba serikali hii, kama kuna watu ambao ni watu genuine ambao wanafanya na serikali, watakuja na magari ambayo kama ni ya mapolisi ama kama ni ya ma-DCI kumkamata mtu ambaye labda amefanya cyberbullying, amemkosea labda kiongozi ama mtu wa kawaida kwa kumtukana kupitia online. Lakini babake anapo narrate story hii anasema vizuri kwamba hawa ni watu ambao walikuja na pikipiki na walikuwa wamejibeba kwenye pikipiki. Kiukweli inaonekana hawa ni magaidi ambao labda kwa njia moja au nyingine hata wana vyeti vya kazi, na sijui kwa nini. Okay, I can't blame the dad because yeye wakati hao watu walikuja wakasema ni mapolisi na kweli wakatoa pingu wakamwekelea pingu, hakuna kitu kingine ambacho yeye angefanya, labda yeye angekubali tu waende naye Wakamfanyia interrogation na wakamwambia wamfate kule police station. Ladies and gentlemen, kijana alikamatwa, wakaenda naye vile babake ameeleza kwa makini. Wakati walienda naye, babake aliwafata na mambo mengine yakafata baada ya hapo. Naomba umsikilize babake akizungumza, then we come back.
Ofio, natoka eneo la Homa Bay County, Kabondo Kasipul Sub County. Village yangu ni Kakot, location ni Kokwani. Kufikia jana mchana mwendo wa saa 7, baada ya kufanya kazi ya shamba asubuhi na familia yangu, kijana wangu ametengeneza shamba la mboga hapo chini ya boma. Yeye alikuwa anashughulika na mboga yake na mimi nashughulika na mambo ya kupalilia mahindi. Baadaye tulirudi nyumbani, akaniambia anataka kuenda kuchukua miti kuja kupanda Ringa. Nikampatia pikipiki kuenda Ringa na kurudi, akaniambia kwamba amerudi na mama yake akatukaribisha na chakula. Wakati tunakula, mimi na baba yake mdogo tulikuwa tuko kwa nyumba, yeye na mke wake pamoja na mtoto wake na mama yake walikuwa wanakula nje na watoto wengine wa ndugu yangu. Nikasikia sauti ya pikipiki inakuja hapo kwenye boma. Nikatoka ndani ya nyumba ili nilaki wageni ambao wamekuja kwangu, maana ni kawaida yangu wageni wakija mpaka wakaribishe. Walipoingia na pikipiki, pikipiki zilikuja tatu. Pikipiki mbili zilikuja kwa nyumba ya boma, nyuma ya boma, moja ilikuja kwa mbele ya boma. Hizo pikipiki zilikuwa zimebeba watu wawili kila pikipiki. Walipofika nikawaambia karibuni, hapa ni kwangu. Wakajitambulisha kwao, wao ni maafisa wa polisi. Mmoja anaitwa Sigei, mwingine nimemsahau jina lake, ni mtu wa kutoka Ugenya. Na wakajitambulisha hivyo mpaka wakamalizika. Na wengine wa kutoka Mawego walikuwa wamechanganyikana. Sasa wakasema wamekuja, huyo kijana wako ambaye ameketi hapo chini ya jiwe, maana walikuwa wamekaa kwa jiwe hapo nje ya nyumba wanakula mboga. Hata hiyo mboga hakula ya kutosha. Hata wakawa wanacheka hapo nje kwamba kwani tumekuja na pingu, mtu hawezi kula. Hakula. Wakamchukua wakamweka pingu. Nikauliza kwani amekosea nini? Wao wakasema ya kwamba kuna boss wake, kijana wangu amemtusi vibaya sana katika Twitter, walitamka X. Sasa nikauliza ni boss gani? Wakasema huyo bwana Segei akaniambia kwamba mzee, usiongee maneno mengi, wewe tufate police station Mawego. Nikashika njia, maana wamemweka katikati, mmoja mbele mmoja nyuma, yeye amekaa katikati. Mimi nikachukua pikipiki pamoja na kaka yangu yule ambao tulikuwa tunakula pamoja, hata sikuosha mikono. Tukashika njia, hata kuko kula sikumaliza kula. Tukafuata huko Mawego. Tulipofika huko tukapata Madam Osias pamoja na wao.
Naam, ladies and gentlemen, nimehuzunika sana na story hii kwa sababu mimi pia naweza nikasema kwamba nakuamini, mimi ni kijana na vitu kama hivi vinapofanyika tusichukulie kwa uwepesi. Huyu ni kijana wa mtu, huyu ni baba wa mtu, huyu ni mpenzi wa mtu, huyu ni ndugu yake mtu na familia ya rafiki yake mtu, na najua watu wamehuzunika sana. Ladies and gentlemen, kuna baadhi ya vitu ambavyo nataka tuanalyze kwenye story hii. Yaani leo hata nguvu sina, lakini tutazungumza tu, haina noma. Hii ni familia. Kwanza nashangaa ni kwa sababu gani mtu ametoka Homa Bay kule Nyanza mpaka Nairobi kule Central. Nimejiuliza maswali mengi sana kwamba kwani Homa Bay hakuna police station ambayo inaweza ikafanya investigation, na kama mtu ako na makosa Anashtakiwa na anapelekwa kule kotini na stori yake inaangaliwa kwa makini na inajulikana ni kitu gani ambacho kinaendelea. That is the first question I'm asking. The second question najiuliza sana ni hiyo post ambayo inasemekana kwamba alifanya kwa mtandao wa X ambaye watu wanajua kama Twitter, iko wapi? Hiyo post ambayo inasemekana kwamba alifanya labda kumtukana kiongozi ama mtu ambaye walikuwa wanasema kwamba ametukanwa, mbona tujaiona? Okay, huenda huyu ni mtu ambaye labda alithreateniwa ama aliambiwa atoe hiyo post akaitoa, lakini kama alikubali akaitoa, mbona tena akakuja kushikwa? Now, ladies and gentlemen, wakati mtu amefanya makosa akishikwa, huwa unaandikiwa mashtaka, unaambiwa kwamba kosa lako ni hili hapa, umekosea kitu fulani, na wewe ni mtu ambaye uko chini ya sheria na unatakiwa kujibu mashtaka haya. Ladies and gentlemen, mbona kitu kama hicho haikufanyika? Now, nimemsikiliza kwa makini sana Rigathi Gachagua akizungumzia ishu hii. Yeye amemshutumu William Ruto. Sijui wewe ambaye unaisikiliza analysis hii ama discussion yetu unamlaumu nani? Naomba tu uniandikie kwenye comment section uniambie wewe unamlaumu nani ukiangalia kitu ambacho kinafanyika kwa makini, wewe unamlaumu nani? Ladies and gentlemen, Rigathi Gachagua amezungumza na akamtaja William Ruto na akasema kwamba William Ruto hapendi vijana. Nadhani amezungumza hivyo kwa sababu kuna ishu ya Gen Z ambayo inafanyika. Raila Amolo Odinga amekuwa akimsihi William Ruto kuwaomba msamaha vijana wa Gen Z, na vijana wenyewe wa Gen Z kwa ile njia ambayo William Ruto alitumia kuomba msamaha ni kama hawakuridhika. Na kila kiongozi ambaye anafuatilia serikali hii ya William Ruto ni kama ni mtu ambaye kwa ushawishi mkubwa sana ni watu ambao wametamani kumwona mtu kama Rais William Ruto kuwaomba vijana msamaha. And I think that is why Rigathi Gachagua ali quote na kusema kwenye speech yake kwamba mmesikia kuna kijana mwingine ambaye ni activist ama blogger ambaye tayari amefariki, ameuliwa. Ruto hapendi vijana. Hicho ndo kitu ambacho Rigathi Gachagua alisema. Labda kama hukufuatilia ama hukusikiliza kitu ambacho Rigathi Gachagua alisema, video ndo hii hapa.
Tumepata habari kuna kijana yenu hapa Gen Z ametekwa nyara na kuuawa, si ndio? Huyu Kasongo ako na shida na vijana. I don't know ni nini namsumbua, anapambana na watoto. Wewe Kasongo, wacha kusumbua hao watoto wetu. Wewe kuja pambana na Riggy G, mwanaume ya saizi yako, si ndio? Si akuja anapambana na sisi, apambana na huyu Kalonzo na huyu Eugene. Sasa hii vijana ya mwaka 20, mwaka 22, hii vita yote ni ya nini? Na imeamuliwa na hao vijana. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Na kwa sababu Kasongo ameamua kumaliza nyinyi na kuua nyinyi, lazima mjipange kabla hajamaliza nyinyi, mfukuze yeye aende nyumbani. Si mko tayari? Unajua huyu jamaa hataki nyinyi mema, ako na shida na hao vijana, anataka kuwaua na kuwamaliza. Sasa lazima hata nyinyi mkuwe watu chap chap, mjipange mapema. Na dawa ya Kasongo ni kufanya nini? Dawa ya Kasongo ni kufinish. Dawa ya Kasongo ni kufinish. Dawa ya Kasongo ni kufinish. Mimi nimemwambia Kasongo, wewe unababaika nini? Mambo bado. Sasa tumetembea hapa Mombasa kuongea na makazini, hulali. Tukiongea na makazini iko shida. Makuzo mko mko. Makuzo mko mko. Sasa makazini wakiongea, shida yako ni nini? Eh? Nimeona mwingine akisema ati we are brothers and sisters. Yes, but we also have cousins. Mbona mnatusumbua? Sasa huyu Albert tumtafutie haki yake, si ndio? Si lazima tumtafutie haki yake. Na nikuambie wewe Kasongo, shida ile uko nayo inakusumbua ni damu ya Gen Z iko mkononi mwako, mkiwa na ile mtu ya Soprano. Sasa wewe umeongeza damu ingine ya Albert, utaendelea kuhangaika hapa mpaka unajiongelesha, si ndio? Gen Z mpo? Muko tayari? Tuungane pamoja, tufukuze huyu Kasongo.
Si ameharibu masomo? Ameharibu masomo, hajaharibu? Ameharibu matibabu, hajaharibu? Ameharibu biashara, hajaharibu? Sasa nyinyi watu ya Kilifi mtakuja kudanganywa na Raila tena mfuate hii Kasongo? Eh? Ati Raila anasema ameenda kwa Kasongo atabeba nyinyi huko. Mnaweza mfuata huko? Huko ameenda peke yake? Ameenda peke yake? Mnaweza mfuata huko? Unajua huyu Kasongo na hawa ni kitu kimoja. Dawa sasa ni muungano yetu, tuungana na majenzi, tutafute serikali, si ndio? Serikali ambaye majenzi watakuwa na sauti, ambaye mtakuwa na msemo, ambaye pia sauti yenu itaheshimika. Majenzi wapatiwe nafasi waongee mambo yao. Na ndio siku Kasongo alihangaisha nyinyi nikiwa deputy president. Niliita press conference hapa Mombasa, nikamwambia akwende. Sikumwambia. Nikamwambia wewe Kasongo, hapana uwa watoto. Na ukiua watoto utahangaika, na ndio anahangaika saa hii halali. Ikifika saa 8 amepoteza usingizi. Hii spirit ya Gen Z inamsumbua. Spirit ya Gen Z iendelee kusumbua Kasongo, isimsumbue. Akose usingizi asikose. Ahangaike asihangaike. Kasongo akwende asiende. Asanteni sana. Niko na kijana alisoma hapa Pwani University.
Now, ladies and gentlemen, mimi siku ya leo vile nawaambia kuna kitu ambacho sikioni vizuri kwa story hii. Nimesoma kwa makini statement ambayo imeandikwa ama statement ambayo mapolisi walitoa kuhusu issue hii. Wamesema kwamba huyu kijana ndo alikuwa anajipiga kichwa mwenyewe kutumia zile ukuta za jela kule cell, sehemu ambapo alikuwa amewekwa. Alright? Wao walijuaje? Hicho ndo kitu cha kwanza. Wao walijuaje kwamba huyu kijana anajipiga kichwa kwenye hivi ukuta vya cell kule ndani? Sawa, wacha tuseme kwamba pengine wale watu ambao walikuwa kule ndani walimuona kama mtu ambaye ana hasira, pengine aliona kama amewekelewa kitu ambacho hajakifanya, akaamua kujiondoa duniani, akasema kwamba kama hii ndio serikali, kama hii ndio maisha ambayo tunafaa kuishi, basi sawa, mbona nisiende, ni kawaida. Now ladies and gentlemen, inaonekana kwamba huyu kijana kitambo atoke Nyanza kule Homa Bay afikishwe mpaka Nairobi, amepitia mateso mengi sana. Kuna vitu vingi ambavyo amepitia ili atoke kule mpaka afike Nairobi, amepitia mateso mengi. Lakini pia kisheria, kama mtoto wako amechukuliwa kwako, mikononi mwako, nyumbani kwako, amefikishwa kwenye the nearby police station ambaye amefanyiwa questioning, ameandika statement, na labda wakaona kwamba haitoshi, labda wampeleke sehemu nyingine tofauti. Mbona mzazi yako amepewa the reason as to why mtoto wake anatolewa huko analetwa mpaka Nairobi, na kwa wepesi ama kwa haraka haraka kutoka Homa Bay mpaka ifike Nairobi? Hakuna any other police station ambayo angepelekwa within Nyanza. Kuna Kisumu, kuna sehemu zingine tu ambazo hata Migori kuna sehemu ambayo angepelekwa kule for questioning. Mbona mpaka aletwe Central Nairobi? Ladies and gentlemen, watu wamezungumzia abductions ambazo zinafanyika, na ilikuwa inasemekana kwa ile post ambayo ilikuwa imefanyika pale, watu walikuwa wanasema kwamba aliabductiwa na baada ya masaa tu akaripotiwa kwamba amefariki. Hivi nani alipeana ripoti kwamba amefariki, na wakati alikuwa amefariki alikuwa kwa situation gani, na ripoti ambazo zinatoka hospitali zinasema kitu gani? Mtu wakati yupo mgonjwa ama yupo kwenye hali mbaya na yuko kwenye cell, tunaamini kwamba yupo kwenye mikono ya sheria. Akitolewa pale, akipelekwa sehemu kama hospitali kuangaliwa kwa makini, kuna statement labda madaktari walikuwa wameandika vitu ambavyo labda wazazi wanafaa kujua, kwa sababu huyu ni mtu ambaye ana familia. Hivi hizi habari zinasemaje? Now ladies and gentlemen, naomba hii isikuwe discussion yangu ama isisemekana kwamba ni Madini alisema. Nataka tuzungumze mimi na wewe kwenye situation hii. Wewe ni kitu gani unafikiria kwenye story hii? Yaani tukisema kikweli, mimi ni mtu ambaye napenda kufanya analysis ya very deep analysis kwa vitu vingi, lakini siku ya leo niko na moyo mzito sana, nimeshindwa nitazungumzia kitu gani, kwa sababu mimi ni mtu ambaye naogopa habari za kushtua kama hizi, especially kwa mwananchi ambaye hajafanya makosa. Social media is here. Kila mtu ako na freedom of expression and speech, kila mtu anaweza akazungumza kila kitu, lakini kwa issue hii Watu wengi wamemshutumu William Ruto na wakasema kwamba kuna baadhi ya watu wake ambao kiukweli wameteuliwa kufanya vitendo kama hivi, lakini hawajajulikana, yani haijatokea hadharani kuonekana kwamba ndio hawa. Lakini pia at the same time haijajulikana kwamba wale watu ambao wametenda hichi kitendo ni watu ambao wametumwa na serikali kuu. Alright, inasemekana kwamba ni mapolisi, but pia watu wanajiuliza maswali mengi. Kuna sheria, mapolisi, kuna police station, mbona wanasema kwamba watu wangapi wapo kule sel? Mimi mwenyewe nimewahi kufika huko. Kama wewe ni mwanaume ushawahi kufika huko, labda ulipatikana ukiendesha gari on the wrong side of the road, ukachukuliwa ukaingizwa kule ndani, labda kwenye biashara zetu ambazo tunafanya, labda stori za license na vitu kama hivyo, tukapelekwa kule tukaandika statement. Siku ya koti ikafika, tukaenda pale kotini na tukatoka na tukajieleza kwa makini, na ikaonekana kweli huyu ana makosa na akatoka. Mbona mpaka ifike sehemu ya kifo? Mbona mpaka ifike sehemu ambapo tunampoteza kijana ambaye labda huenda kesho akakuwa mtu kwenye nchi hii, ana familia, ameacha mke wake, ndoa bado ilikuwa changa, mtoto wako naye, familia. Ukimwangalia the way babake mzazi analia, kweli ni uchungu sana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ukiviangalia kwa makini unajiuliza maswali, ni kwa sababu gani nilichagua ama kwa sababu gani Mwenyezi Mungu alichagua kuniweka kwenye nchi hii. It is our country and we need to love our country. It is our country and kuna baadhi ya vitu ambavyo vikifanyika zinashtua watu, wanakuwa na uoga mwingi sana. And I say this, wakati Kalonzo Musyoka alisimama na kutangaza siku ya Gen Z, nilisema kuna baadhi ya vitu ambavyo vitafanyika hapa katikati vya kuleta uoga so that the power of Gen Z inaweza kushuka chini. You know these things, kuna mtu ambaye labda ana sauti ya kupigania nchi hii ama ya kupigania kile kitu ambacho anaona kama ni right yake, lakini ikifika point ambayo ameona kitu kama hicho kimefanyika, kiukweli anakuwa na uoga mkubwa sana na anajiuliza, anashindwa. Kuna watu ambao najua sasa hivi hata kutoka nje ama kuzungumza na washinda. I don't know what to say, ladies and gentlemen, lakini wacha niseme pole kwa familia kupoteza kijana wao, lakini pia pole kwa kila Mkenya ambaye amehuzunika na ishu hii ya huyu kijana. Sijui itafika wapi, lakini mimi baadhi ya vitu ambavyo nimeviona ni kwamba story ya Migori ambayo inatajwa kwamba alishikwa kule Migori, forget about it. Huyu ni mtu ambaye alipatikana Homa Bay akachukuliwa kule nyumbani kwao, na inasemekana pia ni mwalimu amekuwa akifunza kule Voi, sijui shule gani, lakini tutafanya investigation zaidi, tutafanya research pia tujue. Lakini pia inasemekana kwamba wale watu ambao walimkamata, inaonekana kwamba walimpitisha kwenye mateso makubwa sana, of which wakati ambapo walikuwa wanafika Nairobi, tumeona juzi mbunge wa Juja alikuwa amefanyiwa the same thing, na huyo ni mbunge. You can imagine wewe ni mtu tu wa kawaida ambaye pia you don't hold any public office, ukipatikana kwenye situation kama hiyo unaweza ukafeel vipi? Watu wengi wanamshtumu serikali ya William Ruto, watu wengine pia wanaongea vitu mbalimbali, lakini from the statement ambayo imetoka kwa babake mzazi ni watu wa serikali ambao walikuja wakaclaim kwamba wao ni mapolisi, na kama kawaida, yani wewe ukiwa mzazi ama Mkenya, wakifika hiyo sehemu ambayo inasemekana kwamba huyu ni polisi, utampa nafasi kuchukua mkondo wa sheria na wewe utafuata. Lakini ladies and gentlemen, siku ya leo mimi nimehuzunika, nimeleta hii discussion ama hii analysis nimeileta tu tuzungumze, huenda huu hasira na hivyo vitu and the way I feel inaweza ikanitoka tu ile time ambayo tumeidiscuss mimi na wewe, lakini niambie kitu ambacho nafikiria inaweza ikaendelea, na pia niambie unafikiria nchi yetu inaelekea direction gani? Ni kwa sababu hivi vitu vinafanyika kwa nini? Ladies and gentlemen, I don't have much to say, ladies and gentlemen. Just I want to thank you so much for always being a member of Madini Classic Community. Just want to wish you a very good day. Kama wewe ni mtu ambaye unalala pia, I wish you a good night. Kama ndo umeamka, labda niseme good morning, na kama uko na sisi mpaka mida za baadaye, then nitakwambia let's meet on the next episode of the day. My name is Madini Classic. Bye bye.